Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Makabiliano zaidi yaibuka Indonesia baina ya majeshi ya usalama na waandamanaji wanaopinga kuchaguliwa upya kwa Rais Joko Widodo. Kura zaendelea kuhesabiwa Malawi, ambapo kwa mara ya kwanza matokeo kutoka vituo zaidi ya 500 yahesabiwa kwa mfumo wa kielektroniki. Katika kutafuta kujikimu na maisha, mabinti kutoka Uganda huhama makwao kutafuta kazi za ndani, lakini baadhi huishia kudhalilishwa.
Nikikaa hapa hivyo hakuna mwenye atanilipia rent, hakuna kukula. Tafadhali wacha niende niteseke, nipate changu nirudi.
Na michezoni, mara yupo mara hayupo. Asamoah Gyan abatili uamuzi wake wa kujiuzulu kutoka timu ya taifa, asema ameshawishiwa na rais wa nchi.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Makundi makubwa yamekusanyika tena nje ya tume ya uchaguzi nchini Indonesia, ikifuatiwa na maandamano makubwa yaliyochochewa na kitendo cha Rais Joko Widodo kuongoza kwa awamu nyingine tena. Gavana wa mji mkuu Jakarta anasema watu 6 wameuawa baada ya maandamano hayo kuzua ghasia, huku watu 200 wakijeruhiwa. Polisi wamekataa kutumia silaha. Mgombea aliyeshindwa katika uchaguzi huu, Prabowo Subianto, anayeungwa mkono na vikundi vya Kiislamu, amelalamika kuhusu idadi kubwa ya udanganyifu. Elizabeth Kazibure ana maelezo zaidi.
Huu ndio wakati ghasia zilipoanza kwenye mitaa ya Jakarta baada ya maandamano ya amani kuzua vurugu. Maelfu walikusanyika mapema hapa katika mji mkuu wa Indonesia. Walikuwa wanaandamana kupinga matokeo ya uchaguzi ambayo yalitangaza kuwa Rais Joko Widodo ameshinda kwa mara nyingine tena. Wengi wao wakiwa watu wanaomuunga mkono mshindani mwenzie Prabowo Subianto.
Selanjutnya kami prihatin karena melihat.
Tuna wasiwasi sana baada ya kuona udanganyifu uliotokea katika uchaguzi huu wa mwaka 2019 na hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa.
Waandaji wa uchaguzi wamefanya udanganyifu. Kama raia wa nchi hii, natoa wito huu.
Wasemaji wakuu wanasema shutuma za udanganyifu hazina ushahidi wowote. Waandamanaji waliwaimbia polisi huku ikiwapa maua. Lakini usiku ulipoingia hali ilizidi kuwa tata. Waandamanaji wengi walipigana na polisi na watu kadhaa kufariki. Watu wengi wamekamatwa. Elizabeth Kazibure, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May yuko chini ya shinikizo kubwa la kutakiwa kujiuzulu baada ya wabunge kutoka pande zote kupinga mipango yake mipya ya kujitoa Ulaya. Mawaziri kadhaa wameiambia BBC kuwa hawezi tena kuendelea kuwepo madarakani, lakini ofisi yake imesisitiza kuwa lazima aendelee ili aweze kuwasilisha mapendekezo yake. Waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Somalia ameuawa kwenye mlipuko wa bomu mjini Mogadishu. Hussein Elabe Fahie amekufa pamoja na watu wengine wanne katika shambulio hilo ambalo Al-Shabaab wamedai kuhusika. Zaidi ya watu 10 wamejeruhiwa na magari kadhaa kuteketea. Kundi hilo hufanya mashambulio kulenga wafanyakazi wa serikali. Shirika la Afya Duniani limetangaza rasmi kuwa Algeria na Argentina sasa hazina ugonjwa wa malaria kabisa. Hii inamaanisha hakuna mgonjwa hata mmoja malaria amepatikana kwenye nchi hizo mbili katika kipindi cha miaka 3 iliyopita. Algeria ni nchi ya pili Afrika kutambuliwa kama taifa lisilo na ugonjwa huo baada ya Mauritius kutajwa mwaka 1973.
Kuhesabu kura kunaendelea nchini Malawi kufuatia uchaguzi wa rais na wabunge, huku baadhi ya matokeo yakiwa yameanza kutangazwa. Ni uchaguzi usiotabirika tangu nchi hiyo ingie siasa za vyama vingi mwaka 1993. Karibu watu milioni 7 walipiga kura katika uchaguzi ambao rais wa sasa Peter Mutharika anagombea kwa awamu ya pili na ya mwisho. Anakabiliwa na ushindani mkali kutoka kwa makamu wake mwenyewe Saulos Chilima pamoja na mwinjilisti mstaafu kutoka upinzani Lazarus Chakwera. Na moja kwa moja basi kutoka Blantyre, Malawi, naungana na mwandishi wetu Emmanuel Igunza ambaye amepiga kambi huko akifuatilia. Igunza, mpaka sasa kuhesabu kura huko kumefikia wapi?
Na Mzura, hivi sasa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi hapa nchini Malawi anaendelea kutangaza matokeo ya hivi punde kuhusu uchaguzi huu, na matangazo ambayo ametoa dakika chache zilizopita ni kwamba kiongozi wa upinzani Lazarus Chakwera anaongoza kwa kiasi kidogo tu, ikiwa katika nafasi ya pili ni rais ambaye ni rais wa sasa Peter Mutharika akifuatiwa na bwana Chilima Saulos ambaye ni wa chama cha UTM. Lakini hadi kufikia sasa ni kura milioni 1 tu ambazo zimehesabiwa. Bado kuna mwendo mkubwa wa kuelekea. Kuna vituo vingi ambavyo havijawasilisha matokeo katika eneo hili hapa mjini Blantyre ambapo matokeo yanahesabiwa. Kumbuka tume ya uchaguzi inatumia njia ya kielektroniki kutuma matokeo kutoka katika maeneo ya maeneo bunge ikiletwa hapa katika mji wa Blantyre na kisha kuchapishwa. Na mwenyekiti anasema kwamba ni lazima taifa liwe tulivu huku akiendelea kutangaza matokeo yao. Labda tu nikufahamishe pia kwamba Lazarus Chakwera awali alikuwa na kikao na wanahabari na kutangaza kwamba wamefanya kujumuisha matokeo katika vituo tofauti nchini na kwamba anaongoza, lakini hayo ni matokeo ambayo si rasmi, na mwenyekiti amesema kwamba ni lazima taifa liwe tulivu likisubiri matokeo rasmi ya tume hii.
Na tangu uwe hapo bila shaka hali iko vipi? Ni tulivu, sio? Maanake hatujasikia ghasia zozote bila shaka.
Naam, kumekuwa na utulivu tangu hapo jana raia wa Malawi walipoelekea kupiga kura. Tumekuwa tukitembea katika maeneo tofauti na kusikiza ripoti katika maeneo tofauti nchini Malawi, na tumesikia kwamba shughuli nzima ya uchaguzi ilikwenda kwa usalama, lakini tumesikia kwamba kulikuwa na visa tofauti tu vidogo vidogo ambapo kuna wale ambao walikamatwa wakiwa wamepiga kura na wako katika sajili. Kuna wale ambao walikuwa wakielekea katika vituo na kupata majina yao hayapo, lakini tume ya uchaguzi inasema kwa ukubwa na kote nchini shughuli imeendelea kwa utulivu. Lakini matamshi haya hivi punde ya bwana Chakwera huenda akapandisha joto nchini. Kuna wengi ambao wanasema huenda ikaleta sintofahamu kabla ya uchaguzi matokeo rasmi kutangazwa, kwani kumbuka mwaka 2014 aliweza kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais na kuelekea mahakamani, lakini hakuweza kufua dafu na Peter Mutharika akatangazwa rais. Kwa hivyo hivi sasa watu tu ni kusubiri kuona iwapo nani atakuwa kiongozi wa taifa hili katika miaka 5 ijayo.
Shukran sana. Ni Emmanuel Igunza huyu ambaye yuko huko Malawi kutupa na ataendelea kutupa zaidi. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Polisi wa kutuliza ghasia mjini Jakarta, Indonesia, wanatumia gesi ya kutoa machozi kutawanya waandamanaji wanaopinga matokeo ya uchaguzi wa urais. Waandamanaji wamewarushia polisi mawe na fashifashi. Shughuli ya kuhesabu kura nchini Malawi inaendelea baada ya takriban watu milioni 7 kupiga kura jana kwenye uchaguzi mkuu wa rais na wabunge. Rais Peter Mutharika anakabiliwa na ushindani mkali kutoka kwa makamu wake Saulos Chilima pamoja na Lazarus Chakwera. Mwandishi maarufu wa riwaya na mwanaharakati wa haki za wapenzi wa jinsia moja Binyavanga Wainaina amefariki dunia baada ya kuugua kwa muda mfupi. Alikuwa na umri wa miaka 48. Alishinda tuzo kwa uandishi wake wa vitabu na kutajwa kuwa mmoja wa watu wenye ushawishi mkubwa. Amepongezwa kwa kusaidia jamii ya wapenzi wa jinsia moja. Ferdinand Omondi anatuarifu zaidi kutoka Nairobi.
There is nothing that is a priority about being a homosexual and being an African.
Mtu wa kipekee, muwazi na asiyeogopa kusema ukweli, ndiyo taswira ya wengi mara unapotaja jina la Binyavanga Wainaina.
Alipata umaarufu duniani kwa mara ya kwanza aliposhinda tuzo ya Caine ya uandishi wa riwaya fupi mwaka 2002. Baadaye alianzisha jarida lijulikanalo kama Kwani ili kusaidia waandishi chipukizi. Waandishi kadhaa wa jarida hilo waliweza pia kushinda tuzo ya Caine. Peter Kimani anakumbuka alivyokutana naye miongo miwili iliyopita.
Atakumbukwa kama mtu aliyependa bara lake na nchi lake la Afrika, na alitaka ulimwengu pia waheshimike. So Wakenya waheshimike jinsi ulimwengu ulivyoendelea. Na nafikiria pia kwa kuzindua kikundi ambacho kilikuwa kinachapisha vitabu hapa nchini, ilikuwa pia ni njia nyingine ya kutia waandishi moyo na pia kuwapatia wale vijana wadogo wadogo nafasi ya kuchapishwa kama waandishi.
So, my guest today, the Kenyan writer Binyavanga Wainaina, knew it would be big news when he publicly revealed.
Lakini sio uandishi wake pekee uliokuwa ukivuma. Mwaka 2014 maisha yake binafsi yalimulikwa vilivyo baada ya kutangazwa kuwa anashiriki mapenzi ya jinsia moja.
Binyavanga Wainaina. Just a few short weeks ago, you took a very momentous personal decision to come out as gay. Why?
It was my birthday, turning 43.
Habari hizo ziligawanya maoni ya watu, wengi wakimuunga mkono na wengi wakimshutumu. Miaka miwili baadaye, kupitia Twitter katika siku ya ukimwi duniani, alitangaza kuwa anaishi na virusi vya HIV. Kwa mara nyingine tena akigusa kile Wakenya wengi wanahisi ni mwiko kuzungumza. Ni hatua ambayo iliwavutia wengi.
Kuna bado watu wanakataa kwa mambo ya dini, lakini pole pole tuwatarajia watu kama Binyavanga, watu kama na wanaharakati wengine ambao wamejitokeleza kwa jumla, wataanza mazungumzo na wale watu ambao hawaelewi juu ya mapenzi ya jinsia moja, na ni matumaini yangu kuwa maisha yake itasaidia kueneza mazungumzo kama haya.
We also need to talk about the fact that I have taken to wearing skirts.
Mwaka jana Binyavanga alitangaza mipango ya kufunga ndoa na mpenzi wake Afrika Kusini. Hilo halitatokea, lakini ameacha hiba kwenye jumuiya ya wapenzi wa jinsia moja hapa Kenya, ikihamasishwa na ujasiri wake.
I will stand free,
Ferdinand Omondi, BBC, Nairobi.
moral being on the continent, and nobody will stop me from going where I will.
Na sasa naungana moja kwa moja na Ken Walibora, mwandishi wa habari na vile vile mwandishi wa vitabu aliyo katika studio zetu za Nairobi. Karibu sana Ben. Binafsi utamkumbuka vipi Binyavanga?
Kwa kweli asante Zuhura kwa kunialika huku katika studio zenu hizi hapa Nairobi kuzungumzia mwandishi mwenzangu Wainaina Binyavanga. Mimi sikumfahamu sana, lakini nilikutana naye mara ya kwanza tukitoka katika mechi ya kimataifa katika uwanja wa Moi Kasarani. Aliponiomba nimlete katikati ya jiji, nilikuwa na gari, hana gari, na ilikuwa mara yangu ya kwanza na ya mwisho kukutana naye, ingawa kwa kweli dada yake tulisoma darasa moja katika chuo kikuu cha Nairobi, Melissa, ambaye nataka kuchukua fursa hii kumpa pole kwa kufiwa na kaka.
Naam.
Lakini maandishi ya mwenzangu huyu ndio ambayo nayaelewa zaidi. Namjua kwamba kwa kuandika makala iliyokuja kuitwa How to Write About Africa, alikejeli mwelekeo wa waandishi wa uzunguni wanaoandika kuhusu Afrika kwa kudai kwamba wanaijua Afrika kuliko Afrika wenyewe. Kwa hiyo yeye akawa ni kama anawafanyia stihizai, anawaambia ukiandika kuhusu Afrika andika mabaya tu. Ilikuwa ni kejeli, stihizai, usiandike lolote zuri kutoka Afrika. Na makala hiyo mimi nimeitumia kufundisha wanafunzi wangu ndani na nje ya Kenya. Maanake ni aina ya mtindo wa kejeli ambao una mvuto wa aina yake. Na mchango wake mwingine bila shaka utabainika kutokana na tawasifu yake aliyoandika au Write About This Place na hadithi yake iliyoshinda tuzo ya Caine ile ambayo aliita Discovering Home.
Naam. Tukizungumzia swala la kushiriki mapenzi ya jinsia moja, bila shaka liligawa sana maoni ya Wakenya, hasa alipotangaza rasmi kwamba yeye ni mshiriki wa mapenzi ya jinsia moja, sio?
Kwa kweli kwa hilo naomba nisitoe maoni yangu, maanake mimi namuona kama mwandishi kwanza. Lakini hilo la kama alikuwa ameamua kuishi maisha gani, khiari na muhtari ulikuwa juu yake mwenyewe. Lakini mimi napenda kuzungumzia hasa uandishi wake na kwamba alikuwa anaandika kwa ujasiri hata mambo ambayo watu wengine walikuwa wanaogopa kuyataja, yeye anaandika bila kuogopa. Kwa hiyo kwa hilo ndilo ambalo naweza kusema, lakini kuhusu masuala yanayoibuka kutokana na kile ambacho yeye aliamua, nafikiri hayo hatuwezi kuyazungumzia kwa mtu ambaye hayupo kujitetea.
Shukran sana. Ni Ken Walibora huyo mwandishi wa habari na vile vile mwandishi wa vitabu nchini Kenya. Vijana wengi wa kike nchini Uganda wenye haja kubwa ya kupata kazi wanaondoka makwao na kulazimika kutafuta kazi kama wafanyakazi wa nyumbani. Lakini kwa baadhi yao maisha yao mapya wakati mwingine huenda mrama na kuishia kunyanyaswa au hata kudhalilishwa. Shirika moja la kutetea haki za wafanyakazi wa nyumbani sasa linataka sheria za kuwalinda zitungwe ili kuwahakikishia usalama wao. Nancy Kacungira anatuarifu zaidi.
Katika eneo la mpakani mwa Kenya na Uganda, vijana wengi hapa hutoka vijijini ili kutafuta nafasi bora zaidi za kazi. Vijana wengi wa kike kama Esther mwenye miaka 21 hujaribu kupata kazi kama wafanyakazi wa nyumbani katika mji mkuu wa Nairobi.
Tunaendanga huko juu tunapata pesa mzuri huko. Naweza kaa kutoka asubuhi mpaka mchana, lakini sioni hata kitu. Ndio nimesema wacha niende huko.
Thamani ya sarafu ya Kenya ikilinganishwa na ile ya Uganda inamaanisha kuwa fedha wanazopata Nairobi huwanufaidi sana, lakini wafanyakazi wa nyumbani wa Kenya hawafurahii ushindani huu kutoka Uganda.
Sasa ukienda kuuliza kazi mahali, anaambiwa wewe Mkenya, mimi sitaki Mkenya, mimi nataka wale wa Uganda. Nyinyi wa Kenya bei yenu ni kali.
Kuwepo kwa wahudumu hawa wa nyumbani pia kunaweza kusababisha unyanyasaji. Edith Murogo ana makazi kwa vijana ambao wanasema wametendewa uovu.
I see domestic workers as a unique group of workers because of the conditions under which they work.
Ninaona wafanyakazi wa nyumbani kama kundi maalum la wafanyakazi kwa sababu ya hali ambayo wanafanya kazi.
Many of them do not even have the permission to leave the employer's house.
Wengi wao hata hawana ruhusa ya kuondoka nyumbani kwa waajiri, kwa hivyo wanafanya kazi katika mazingira ya utumwa.
So they work in slavery.
Esther amefika Nairobi na alipata kazi katika mgahawa ambako yeye hufanya kazi mchana kutwa, lakini hulipwa pesa kidogo sana.
Nikikaa hapa hivyo, hakuna mwenye atanilipia rent, hakuna kukula. Tafadhali wacha niende niteseke, nipate changu nirudi. Nataka pia hawa wajue ati sisi pia ni watu, lakini kukosa tu pesa. Unajua sisi tukikuwa na pesa, tukikuwa tu the same.
Sababu ambazo zilimfanya Esther kuhamia mji huu inamaanisha kuwa hatakuwa kijana wa mwisho kufunga safari hii. Nancy Kacungira, BBC, Nairobi.
Vijana wengi Afrika wanayo ndoto siku moja kukutana na wachezaji wa soka wa Ulaya wanaowaenzi zaidi, lakini vijana wa Bombo jijini Dar es Salaam ni miongoni mwa wachache waliobahatika kutimiza ndoto yao hiyo walipopata fursa kucheza na klabu ya Sevilla walioko ziarani Tanzania. Dayo Yusuf atakuwa hapa na habari hii na zaidi. Hii ni BBC. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja viwanjani na Dayo Yusuf. Karibu Dai.
Asante Zuhura. Naam, aliyekuwa meneja wa timu ya riadha ya Kenya amepewa adhabu ya marufuku ya miaka 10 katika riadha baada ya kukutwa na hatia ya kukubali kushiriki njama ya kuwaonya wanariadha juu ya uchunguzi wa ghafla ulionuiwa kufanywa na maafisa wa IAAF. Meja Michael Rotich anadaiwa kuwa aliitisha malipo kutoka kwa baadhi ya wanariadha ili awape maelezo hayo mapema ili wajiandae kuepuka kukutwa na hatia ya kutumia dawa zilizopigwa marufuku. Rotich alikuwa meneja wa timu ya riadha ya Kenya wakati wa mashindano ya Olimpiki yaliyofanyika mjini Rio, Brazil. Jopo la IAAF lililofanya uchunguzi hata hivyo limesema kwamba Bwana Rotich hakufanikiwa katika mipango yake na hakuna ushahidi wowote kwamba aliwahi kuvuruga uchunguzi wowote wa WADA katika kuwapima wanariadha wa Kenya, lakini alidhihirisha nia na hiyo inaenda kinyume na maadili ya riadha na usimamizi wa mchezo huo. Nahodha wa timu ya taifa ya Ghana Black Stars Asamoah Gyan amebatilisha uamuzi wake kujiuzulu kutoka timu hiyo kabla ya kuanza mashindano ya kombe la taifa bingwa Afrika mwezi ujao. Katika taarifa kwa wanahabari, Asamoah amesema kwamba ameamua kurudi katika timu hiyo baada ya kushauriwa na rais wa nchi hiyo Nana Akufo-Addo.
Kiongozi wa timu ya Ghana amekumbwa au uongozi wa timu hiyo umekumbwa na mzozo kwa muda mrefu. Wananchi wengi wa Ghana wamefurahia kurudi kwake katika timu. Asamoah alikuwa amekereka kutokana na madai kwamba meneja wa timu alikuwa na nia ya kumuondoa kama nahodha. Black Stars wa Ghana walishinda mwisho kombe hilo mwaka 1982 na mwaka huu wamewekwa kundi moja kupambana na Benin, Cameroon na Guinea Bissau. Maandalizi yamekamilika kwa mtanange wa kipekee na wa kirafiki kati ya klabu ya Uhispania Sevilla na wenyeji Simba. Wekundu wa Msimbazi wamewaahidi mashabiki wao mechi ya kusisimua huku wakisema kwamba watawatoa kijasho wageni wao. Zawadi Machibi anaeleza.
Kwa mbwembwe, vijana wa Sevilla walipokelewa jijini Dar es Salaam. Ngoma imeandaliwa na ni ngoma ya kuleta soka ya Uhispania katika nchi hii ya Afrika Mashariki. Kwa mujibu wa mkurugenzi msimamizi wa SportPesa ambayo ndio mfadhili mkuu, ziara hii ya Sevilla itasaidia wawekezaji na watalii kuitambua Tanzania kama kivutio salama kwa wageni. Lakini waliodakia za motomoto zaidi ni klabu ya vijana ya Bombom ya jijini Dar es Salaam. Mbali na mafunzo fresh waliopata, wanasema wamepata ari zaidi kuendeleza ndoto yao ya kucheza soka ya kulipwa Ulaya.
Kikubwa kilichobeba hamasa kwamba kufanya mazoezi na wachezaji wakubwa ambao tulikuwa tunaona tu kwenye video, tulikuwa hatuna dalili kwamba tutakuja kuwaona, lakini leo tumefanya nao mazoezi, tumecheza nao, changamoto, yani tunafurahi kwanza kwa ujumla.
Vigogo hao wa soka kutoka Uhispania watatoa pia mafunzo zaidi kwa vijana wapenzi wa soka katika uwanja wa Taifa. Lakini kilele cha safari yao, ambayo ndio sababu kuu ya mwaliko wao, ni kupepetana na wekundu wa Msimbazi hapo kesho Alhamisi kuanzia saa 1 jioni. Tayari Simba Sports Club wameshinda ubingwa wa ligi ya Tanzania bara na wanasema watawatoa kijasho vijana hao kutoka Uhispania. Mbali na kujipima uwezo wao, vijana wa Simba wanatarajia kuokota japo mawili matatu kutoka kwa Sevilla walio na uzoefu zaidi, na huenda katika miaka michache ijayo wakaweza kusimama foleni moja kama wachezaji wa kulipwa kimataifa. Zawadi Machibya, BBC.
Kila laheri kwao. Kwako Zuhra.
Shukran sana Dayo kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Na tuanze naye Paul Bahame kutoka Kahama. Yeye anasema tatizo la ajira kwa nchi za Afrika ni janga kwa kila nchi. Hivyo vijana wenzangu, tutafute njia mbadala za kujiajiri wenyewe, la sivyo tutaishia kubaya. Ni kutokana na ile taarifa yetu ya wasichana wa kazi Uganda. Mwimani Kenneth wa Nyakato, Bukoba, Tanzania anasema ili kuepukana na mateso hayo, bora serikali ikaweka sheria ambazo zitawalinda. Na vile vile Barnaba Mahuvi Zungu kutoka Iringa anasema mara nyingi wamekuwa wakifanyiwa ukatili mkubwa, ila huwa wanaficha na miongoni mwao hutoa taarifa katika vyombo vya sheria. Nawe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na hatimaye wasafishaji wawili wa madirisha wamenusurika chupu chupu baada ya chombo wanachokuwemo ndani wakati wa kusafisha ilipochomoka wakiwa juu ya jengo refu. Tizama hiyo Marekani hapo. Chombo hicho kilianza kuyumba katika jengo hilo la ghorofa 50 kutoka chini huko Oklahoma. Hatimaye walifanikiwa kukamata hiyo kamba na kutuliza chombo hicho. Ish, madirisha yalivunjika vunjika, lakini walinusurika bila hata majeraha yoyote. Lakini bila shaka roho ilikuwa mkononi.
Ni hayo basi, mimi naitwa Dayo Yusuf, kwa heri.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.